Baba yetu na Mungu wetu unaishi mbinguni, katika sabato ya leo wana na binti zako tena pamoja na watu wako tumekusanyika katika ibada ya siku ya Sabato. Baba, tumekuja mbele zako tukiwa na mioyo ya shukurani kwa sababu ya matendo yako makuu. Wema wako, rehema zako zimeendelea kuonekana katika maisha yetu. Na katika masaa haya Baba, ninakusihi kwa unyenyekevu mkubwa ukapokea ibada yetu. Matendo yote ya ibada ambayo yatakamilisha ibada hii yakapate kibali machoni pako. Nyimbo zetu zikapate kibali machoni pako. Matoleo yetu yakapate kibali machoni pako. Baba, maombi yetu likiwemo na ombi hili, Baba yetu kayasikie na kuyajibu sawasawa na wingi wa neema na rehema zako. Na wakati wa neno utakapofika, mimi mtumwa wako kwa unyenyekevu mkubwa ninakusihi tena kwa mara nyingine, kama ambavyo umeniita na kunitenga kwa ajili ya kazi yako Baba, mchana wa leo tena ukakubali kunitumia kama chombo ambacho utanena neno lako kwa kutano hili, na kila mmoja aliyeko hapa akasikie ukinena. Asante Mungu kwa sababu utakuwa nasi. Mkubali kila mmoja wetu hapa, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amina.
Katika Ufunuo 3 mstari wa 14 na 15 tunasoma maneno yafuatayo. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika. Haya ndiyo maneno anenaye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Ufunuo 3 mstari wa 14 na 15. Amina.
Basi nakaribisheni nyote katika ibada ya leo. Na utaratibu utakuwa kama ifuatavyo. Tutafungua na wimbo namba 129. Na nitoe utambulisho kabisa. Sadaka utaletwa na Violet Msese pale ulipopunga mkono. Alileta fungu kuu na ataleta ombi anaitwa Richard Malipula, punga mkono. Mimi mwenyekiti naitwa John Masuruli, mzee wa kanisa, na mashemasi watakaotuhudumia ni Castor Lalika na Sangarufu Edward, pungeni mkono. Na kule nyuma tuna Frida Kasika na Agripina Elias, punga mkono. Mara baada ya neno la uzima tutakuwa tunafunga na wimbo namba 140. Na kwaya itakayohudumu ni kwaya kanisa, pungeni mkono. Na mafundi mitambo ni Kulwa Jackson na Pius Patrick, punga mkono. Atakayeleta neno la uzima ni mchungaji wetu wa mtaa, Mchungaji Mango. Ataleta neno la uzima majira yakifika. Pia katika ile matangazo, mashemasi watakaohudumu ni kundi D. Na pia kuna mgeni nilimsahau, anatoka katika chuo kikuu cha Arusha. Anafundisha kule. Anaitwa Koroso Makala, atatambulishwa na mchungaji majira atakapofika. Basi niwaalike wote kwa ufunguzi wa ibada na wimbo namba 129, Praise Team, karibuni. Tuzingatie zamu zetu.
299 kitabu kikubwa, 129 kitabu kidogo, Kumtegemea Mwokozi.
Basi tutapiga magoti. Bwana sikia.
Ombe. Baba Mungu uishiye mbinguni, Mungu muumbaji, Mungu Mwokozi na Mungu mfadhili wa maisha ya viumbe vyote, wewe ndiwe Mungu unayestahili ibada ya wanadamu. Na sisi kwa kulitambua hilo, leo hii mahali hapa ambapo uwepo wako upo, tumekuja tukipiga magoti hivi tukiomba Bwana usikie sala zetu. Leo katika kanisa letu tuna maombi ya kufunga na kuomba, tunaomba uyasikie. Lakini tumekuja kutoka kona mbalimbali za mahali hapa tukiwa tunakuhitaji sana wewe. Tuna mahitaji ya kiroho, lakini pia tuna mahitaji ya kimwili. Yote hayo Bwana tunaomba ikikupendeza uyatimize. Muda si mrefu tutasikia neno kutoka kwako kupitia kwa mchungaji wetu. Tunaomba ulizungumze neno hilo kupitia kwake, na neno hilo litusaidie kujiandaa na ujio wako. Lakini Bwana, ulitufundisha namna ya kuomba, kwamba tukikutana tunapotaka kuomba tusali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje kwa kwaya? Basi nitumie nafasi kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kuwa pamoja nasi, ametubariki na jinsi ambavyo ametupatia fursa tena ya kufika katika ibada ya Sabato ya leo. Nitumie nafasi hii kabla hatujaingia kwa neno la Bwana, nitumie dakika chache kwa ajili ya kusema maneno machache. Jambo la kwanza, ninawatia moyo na kuwapongeza washiriki na waumini wa kanisa la Waadventista Sabato Mbezi Luis kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni jinsi ambavyo mmeshirikiana kwa pamoja kufanikisha sikukuu za vibanda ambazo zimepita. Sikupata nafasi baada ya sikukuu ya vibanda, ile Sabato ya tarehe 24 ilibidi niondoke niende katika kambi la Ubungo, na hivyo leo ndiyo Sabato ya kwanza tangu tumalize makambi yetu hapa Mbezi Luis. Ninawatia moyo na ninawapongeza kwa jinsi ambavyo mlitoa sadaka ya kuwezesha bajeti ya makambi, lakini pia sadaka ya shukrani. Mmefanya mambo makubwa. Tulikuwa na bajeti kama milioni 37, tulitoa karibia milioni 36, na tulikuwa na goli la sadaka ya shukrani milioni 27, tumetoa milioni 34 na laki 4, karibia laki 5. Lakini pia pamoja na hiyo nilikuwa nina wasiwasi, maana huwa ni kawaida ya kwamba tarehe za makambi, zaka na sadaka inaweza ikashuka. Lakini hata hivyo Mungu amewawezesha, ameendelea kuwapatia ukarimu na kuwabariki. Hata zaka tumetoa sio kidogo mwezi huu, Tumeripotisha milioni 41, lakini sadaka ndiyo bado tumetoa milioni 6 kuelekea milioni 7. Kwa pamoja mwezi huu tumetoa trust fund ukijumlisha zaka, sadaka pamoja na sadaka ya shukurani milioni 80. Jambo hilo ni jema. Kama kiongozi ninawatia moyo na kuwapongeza na kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaombea moyo wa utoaji uendelee. Mungu anayewabariki azidi kuwabariki. Kila mtu anayetoa ninaamini anashuhudia mibaraka ya Mungu, na ninaendelea kuwaombea mbarikiwe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale ambao bado tunachechemea katika kutoa, hebu tuige mfano wa wale ambao wanatoa, tuungane nao kwa ajili ya kubarikiwa, lakini kuijenga na kuimaliza kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbarikiwe kwa ajili ya jambo hilo. Mbarikiwe. Watu wa Mbezi ni wapole, sijui ni kisema wabarikiwe waseme amina. Sasa kama kubarikiwa mtaki, mbarikiwe. Ninawapongeza kama kiongozi na mchungaji wa kanisa hili. Bwana wabariki sana. Lakini jambo la pili, nina salamu. Watu wa Ubungo hili waliwasalimia na walifurahia kuruhusu kwaya kuja kule kufunga pamoja nasi makambi. Mbarikiwe sana. Jambo lingine, ninataka nifanye utambulisho wa wageni wawili. Pastor Gagi tayari najua ametambulishwa, lakini kama mchungaji ninatumia nafasi hii tena kumtambulisha. Pastor, simama utupungie mkono. Pastor Gagi sio mgeni katika masikio na macho ya wengi. Alikuwa mchungaji kwa muda mrefu na sasa ni mchungaji mstaafu. Amekuwa mchungaji wa kanisa hili na amekuwa mwenyekiti wa field ya ETF, East Tanzania Field. Ilikuwa conference. Anasema ilikuwa imeshakuwa conference. Kwa hiyo ni mchungaji ambaye tunamfahamu, amekuwa mwenyekiti wetu kwa kipindi hicho. Nilikuwa namtania kwamba kipindi akiwa mwenyekiti mimi nilikuwa ni mdogo kabisa, niko sekondari, akawa anacheka. Lakini nimekusikia na nimefurahi ya kwamba leo umeweza kuona ni vyema ulipopata safari ya huku kuja kusali pamoja nasi hapa Mbezi Luis. Pastor Gagi kwa makazi baada ya kustaafu anaishi Handeni na anafanya ushirika wake na kanisa la Waadventista Sabato pale Handeni. Barikiwe sana Pastor, tunakushukuru na tunakukaribisha sana. Lakini pia siku ya leo nimetembelewa, huu ni ametembea makusudi kuja kusali hapa kwa ajili yangu. Nimetembelewa na Pastor Koroso Gashoni Makara kutoka Chuo Kikuu cha Arusha. Yeye amekuja kikazi, pamoja na kwamba amekuja kwa ibada, amekuja kikazi. Yeye ni mchungaji lakini pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Arusha akifundisha masomo ya teolojia. Amenifundisha masomo ya lugha za Biblia, lugha ya Kiyunani pamoja na lugha ya Kiebrania. Amenifundisha yeye, ni mwalimu wangu, amenifundisha muziki pamoja na ibada. Amenifundisha wazee, amenifundisha manabii wa Biblia na masomo mengine na mengine. Bwana Yesu asifiwe. Ni mlezi wangu, ni mshauri wangu. Amenionya mambo kadhaa, amenishauri mambo kadhaa na kunitia moyo mambo kadhaa. Sasa leo amekuja, ametumwa na chuo kwa matakwa ya TCU kuja kunifanyia assessment. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nawaruhusu tu kama kuna mshiriki atasema neno kwa pasta ni kwa ajili ya kujenga, anitie moyo na kunishauri zaidi ili niendelee kuwa bora katika utumishi. Pasta, ninaomba usimame usalimie kundi hili. Barikiwe sana. Ana mengi ameshafanya tangu shule Sabato yuko hapa. Mimi sitaki kuongea mengi asije akanionea huruma. Nataka nimwache awe huru. Bwana Yesu asifiwe.
Basi baada ya kusema maneno hayo machache, Pastor Makara Koroso pamoja na Pastor Gagi tunawakaribisha, na wachungaji wengine ambao yaweza kuwa wamekuja kusali pamoja nasi na sijawatambua au wazee wa kanisa hawajawatambua, jisikieni kutambuliwa. Basi baada ya maneno machache, ninawaalika kwa namna pekee tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3, tutasoma mafungu kadhaa. Tutasoma fungu la 14, tutaenda mpaka fungu la 19. Yaani unaweza wewe ukaenda mpaka 22, lakini tutaishia fungu la 19. Funuo ile sura ya 14, sura ya 3 fungu la 14 mpaka fungu la 19. Maandiko yanasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye amini, yeye aliye amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. 15. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala u baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Basi tufumbe macho tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, sana wakati umefika ambapo kutano hili wana na binti zako na watu wako wako tayari kusikia neno kutoka kwako. Nami mtumishi wako kwa unyenyekevu mkubwa kupitia jina la Yesu Kristo ninakusihi, ninakuomba ya kwamba ukubali tena kunifanya chombo ambacho utatumia kulinena neno lako kwa kutano hili, na kila mmoja aliyeketi hapa na yule anayesikia kwa njia ya mtandao, Baba akasikie kutoka kwako. Roho wako Mtakatifu hawe juu yangu na hawe juu ya wasikilizaji, ili neno hili Baba likaeleweke, na sifa na utukufu tutakurudishia wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amina. Somo letu katika mchana wa leo linasema mtegemee Mungu. Kichwa cha somo kinasema mtegemee Mungu. Na somo hili limetoka katika mafungu ambayo tumeyasoma, mafungu ya kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3. Mafungu ambayo tumesoma ya kitabu cha Ufunuo sura ya 3 fungu la 14 na mpaka 15. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kimeandikwa na mwandishi anayeitwa Yohana mwana wa Zebedayo. Kwa kifupi watu tunamuita Yohana wa Patmo. Kitabu hiki kimeandikwa na Yohana ikiwa ni matokeo ya mafunuo ya Mungu aliyompatia Yesu, na Yesu akamtuma malaika na malaika akampatia Yohana, kama ambavyo kimejitanabaisha katika ile sura ya kwanza na lile fungu la kwanza. Kitabu hiki walengwa wake wa kwanza ni makanisa 7 yaliyokuwa katika Asia ndogo au Asia Minor. Makanisa 7 yaliyokuwa katika Asia ndogo au Asia Minor. Makanisa ya Efeso, makanisa ya Smirna, makanisa ya Pergamo, makanisa ya Thiatira, makanisa ya Sardi, makanisa ya Filadelfia na kanisa la Laodikia. Na hao ndio walikuwa ni walengwa. Makanisa yaliyoundwa na washiriki waliokuwa katika miji hiyo, ndio waliokuwa walengwa wa kwanza wa kitabu hiki. Na kitabu hiki kimeandikwa au mafunuo haya yanaandikwa kama matokeo ya changamoto na shida zilizokuwa zikiendelea katika makanisa haya ya Asia ndogo. Haya makanisa saba niliyoyataja yalikuwa yanapitia changamoto mbalimbali. Mojawapo ya changamoto waliokuwa wanapitia ni changamoto ya mateso, lakini changamoto nyingine ni changamoto ya kutengwa kutoka katika jamii. Kuna mazingira yaliyosababisha watengwe. Mojawapo ya mazingira ni kwamba Wakristo wa makanisa haya walikataa kujihusisha na ibada ya kumwabudu mfalme. Mfalme wa Rumi kipindi hicho alikuwa anapewa zawadi na raia wake kwa sababu ya kufanya mambo kadha wa kadha. Moja ya mambo aliyoyafanya ni kutengeneza hali ya usalama iwe nzuri, na hivyo wananchi katika miji mbalimbali wakatengeneza zawadi ya kufanya ibada ya mfalme, na mahekalu mengi yakajengwa wakiwa wakimwabudu mfalme. Kwa hiyo Wakristo wa makanisa haya walikataa, hata makanisa mengine mbali ya Asia ndogo walikataa kumwabudu mfalme, na hivyo walitengwa. Lakini jambo la pili, walikataa kushiriki katika sikukuu za kipagani ambazo walikuwa wakitoa sadaka ya kafara kwa masanamu, na baadaye wakala hiyo sadaka au nyama hiyo iliyotolewa kwa kafara, na baadaye walishiriki matendo ya dhambi kama zinaa. Wakristo wa makanisa haya wakakataa, wakatengwa, wakateswa na wakatishiwa. Kwa hivyo walikuwa wanapitia hali ya kukata tamaa, walikuwa wanapitia hali ya wasiwasi, na Mungu kama mwitikio wa kuona hali hiyo akatoa ujumbe na ukaja kwa makanisa haya kupitia kwa Yesu, kupitia kwa malaika, na ukaja kwa Yohana. Na Yohana anaandika, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, akapokea mafunuo. Bwana akampatia Yohana kitabu cha Ufunuo, na akipata akiwa katika kisiwa cha Patmo. Kwa hiyo walengwa walikuwa ni hao walengwa wa kwanza, lakini walengwa wengine ni Wakristo wote toka karne ya kwanza, mwishoni mwa karne ya kwanza mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Inasemekana kitabu cha Ufunuo kimeandikwa mnamo mwaka 95 mwishoni mwa utawala wa mfalme wa Rumi aliyeitwa Domitian, na lengo ni kuwatia moyo. Sasa ujumbe wa leo unatoka katika zile jumbe saba kwa makanisa saba, jumbe saba kwa makanisa saba, au barua saba kwa makanisa saba. Barua hizi, kabla tujaenda kwa ule ujumbe wa kanisa la Laodikia, ninaomba nitumie dakika chache kufanya utangulizi na kutengeneza njia ili tuweze kuelewa ujumbe ambao tutajifunza katika sabato ya leo. Barua hizi saba kwa makanisa saba, ili zieleweke, kuna mambo matatu ya kujifunza au ya kuelewa. Kwanza, ujumbe hizi au barua hizi kwanza ni barua za kihistoria zilizokuwa halisi, ziliandikwa halisi kwa makanisa halisi, makanisa saba halisi kama ambavyo niliyataja. Lakini pia hizi barua zilikuwa au zililenga kizazi chote kutoka karne hiyo, mwishoni mwa karne ya kwanza mpaka Yesu atakaporudi. Ni barua kwa vizazi vyote vya Wakristo, na ndiyo maana katika Asia ndogo kulikuwa na makanisa mengine yakachaguliwa saba kama mawakilishi, kama symbolic, ili yaweze kuwakilisha vizazi vyote vya Wakristo kutoka mwishoni mwa karne ya kwanza mpaka Yesu atakaporudi. Na ndiyo maana wakati mwingine makanisa haya saba yanawakilisha wanawakilisha historia ya kanisa kutoka karne ya kwanza mpaka Yesu atakaporudi. Na wakati mwingine kanisa la Efeso, pamoja na kwamba lilikuwa halisi, linawakilisha historia ya kanisa la mitume mwaka 34 mpaka mwaka 100 AD. Na kanisa la Smirna linawakilisha kipindi cha kanisa kutoka mwaka 100 mpaka mwaka 313.
Na kanisa la Pergamo linawakilisha kipindi cha kanisa kutoka mwaka 313 mpaka mwaka 538. Na kanisa la Thiatira linawakilisha kipindi cha kanisa kutoka mwaka 538 mpaka mwaka 1517. Na kanisa la Sardis linawakilisha kipindi cha kanisa kutoka mwaka 1517 mpaka mwaka 1755. Na kanisa la Philadelphia linawakilisha kipindi cha kanisa kutoka mwaka 1755 mpaka mwaka 1844. Kanisa la Laodikia linawakilisha kipindi cha kanisa kutoka mwaka 1844 mpaka Yesu atakaporudi. Kwa hiyo kanisa la Laodikia ni kanisa la siku za mwisho. Na hivyo basi makanisa haya yaliwakilisha pia kizazi cha Ukristo toka karne mwishoni mwa karne ya mwisho ya kwanza mpaka Yesu atakaporudi. Na ujumbe au barua hizi kwa makanisa haya zina mfatano, zina ufanano. Kwanza kuna utambulisho kwa kanisa. Unasikia kwa malaika wa kanisa aliyeko Laodikia. Lakini pia kuna utambulisho wa Yesu. Yesu anajitambulisha tofauti kwa kila kanisa. Kwa Efeso anajitambulisha yeye aliye na taa katika vinara, lakini kwa kanisa la Laodikia anajitambulisha kama Amina, shahidi mwaminifu. Lakini kuna kitu kingine, kuna sehemu na yajua matendo yako. Kila kanisa Yesu anajua matendo yake, anasema na anaeleza matendo ya kila kanisa. Lakini kuna sehemu ya ushauri na maonyo, na kuna sehemu ya wito na ahadi kwa ushindi. Baada ya kufanya utambulisho huo, ninawaalika sasa tuingie katika mafungu yetu ya leo ili tuweze kuangalia ujumbe ambao Bwana anautoa kwa kanisa la Laodikia na ambao Bwana anataka tujifunze leo. Na ukizingatia ya kwamba kanisa la Laodikia ni kanisa la siku za mwisho, ni kipindi linawakilisha kipindi cha kanisa cha siku za mwisho toka mwaka 1844 mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Kwa hiyo kanisa la Laodikia ninawakilisha pia kanisa letu ambalo tunaishi kipindi cha kanisa hiki ambacho tunaishi, maana sisi ndio tunaishi katika miaka hiyo ya kipindi cha mwisho. Kwa lugha nyingine, ujumbe kwa kanisa la Laodikia ulikuwa ni ujumbe kweli kwa kanisa lililokuwa Laodikia halisi, lakini pia ni ujumbe kwa kanisa la mwisho ambalo ni kanisa la siku za mwisho. Ni ujumbe kwangu, ni ujumbe kwako, waumini ambao tunaunganisha kanisa la siku za mwisho. Ujumbe kwa Laodikia ni ujumbe kwetu leo. Ujumbe kwa Laodikia ni ujumbe kwa waumini na washiriki wa kanisa la siku za mwisho. Kwa hiyo ni ujumbe kwangu. Katika kanisa, ujumbe huu kwa kanisa la Laodikia, tutafuata ule mfatano wa mambo yanayofanana katika jumbe zote ili tuweze kuelewa ujumbe kwa kanisa la Laodikia. Kwa hiyo tutaangalia utambulisho wa Yesu wa kanisa, tutaangalia utambulisho wa Yesu, tutaangalia sehemu yanayajua matendo yako, tutaangalia ushauri na maonyo ya Yesu, na tutaangalia wito wa Yesu kwa kanisa na ahadi kwa watakaosikia na kushinda. Jambo la kwanza, tunaangalia utambulisho wa kanisa au anwani. Kanisa halisi la Laodikia lilikuwa katika mji wa Laodikia, na mji wa Laodikia ulikuwa ni mji uliokuwa katika bonde la Lisas. Ulikuwa katikati ya njia kuu ya kibiashara kati ya Efeso na Syria, na ulikuwa karibu na majiji ya Kolosai na jiji lililokuwa linaitwa Hierapolis. Kwa hiyo mji huu ulikuwa katikati ya bonde, ulikuwa na faida kadhaa. Faida ya kwanza, ulikuwa ni mji ambao ulikuwa na ardhi nzuri. Wanahistoria wanaeleza, hata ukisoma vitabu vya kihistoria vinaeleza Ya kwamba jiji au mji wa Laodikia ulikuwa una jiografia nzuri, uko katikati ya miji iliyoinuka, mji wa Kolosai pamoja na mji wa Syria, na wenyewe uko katika bonde. Mara zote miji mingi inayokuwa bondeni inakuwa na advantage ya kuwa na virutubisho, kwa sababu mvua zikinyesha maji yanatiririka na yanaleta virutubisho katika ardhi ya bondeni. Kwa hiyo mji wa Laodikia ulikuwa na advantage ya kwamba ardhi yake ilikuwa na rutuba. Hiyo ni advantage ya kwanza. Lakini ilikuwa pia na faida nyingine au na fursa nyingine. Ulikuwa ni mji ambao uliendelea kibiashara. Kwa nini uliendelea kibiashara? Kuna mambo kadhaa yaliyofanya mji wa Laodikia uendelee kibiashara. Jambo la kwanza, walikuwa ni wafugaji wazuri wa kondoo safi wenye sufi safi. Na hivyo ulikuwa ni mji ambao una kiwanda cha kutengeneza mavazi katika ulimwengu wa kipindi chake. Mavazi mengi katika Asia na katika ulimwengu uliostaarabika yalitoka Laodikia. Na hata hivyo watu walifanya mabadilishano ya dhahabu pamoja na bidhaa nyingine. Kwa hiyo ulikuwa ni mji ambao una dhahabu za kutosha. Na zaidi sana ulikuwa ni mji ambao pia elimu haikuwa mbali. Kipindi hicho miji ambayo ilikuwa na elimu kubwa kabisa ilikuwa ni Philadelphia. Ilikuwa na library kubwa, maktaba kubwa, na wasomi wengi walienda huko. Lakini pia Laodikia haikuwa mbali. Ilikuwa ni mji wa pekee kipindi hicho ambao ulikuwa na shule ya madaktari, kama chuo kikuu cha madaktari. Walikuwa na madaktari hapo na waliweza kutengeneza dawa ya macho. Waliweza kutengeneza dawa ya macho kutoka katika magome ya miti fulani pamoja na maua na mafuta yaliyotokana na maua. Na hivyo watu waliokuwa na changamoto ya macho walikuwa na uhakika kupata dawa kutoka katika mji wa Laodikia. Na hivyo mji huu uliwafanya wakazi wake wakawa ni matajiri. Walikuwa ni matajiri waliojenga vizuri, miundombinu ilijengwa vizuri, wamejenga vizuri, wanamiliki vizuri, wana chakula. Pamoja na sifa zote hizo nzuri, inasemekana katika kipindi hicho, mwaka mmoja, mwanahistoria mmoja anaitwa Tacitus ana comment akielezea mji wa Laodikia kwamba kuna mwaka tetemeko lilipiga, tetemeko la ardhi, na mfalme wa Rumi akataka kuwasaidia kama serikali kuleta msaada ili waweze kutengeneza miundombinu na watengeneze majumba yao. Wakakataa wananchi wa Laodikia kwa sababu walikuwa na fedha, walikuwa na utajiri wa kipindi hicho, wana dhahabu, wana biashara za kutosha. Wakasema tunajenga wenyewe, wakajenga wenyewe. Walikuwa ni matajiri na wakajijua ya kwamba ni matajiri na wakajivunia utajiri. Walikuwa ni matajiri ambao sio kwamba wanajificha, ni matajiri kweli na wanajisifia utajiri, na ni kweli wana pesa, wakawa na majivuno ya utajiri. Ni mji ambao ulikuwa maarufu wenye faida na fursa nyingi, lakini pamoja na faida na fursa hizo, mji huu wa Laodikia ulikuwa na changamoto ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, hata katika maisha yetu kuna maeneo fulani yanaweza yakawa na faida fulani, lakini pamoja na kuwa na faida yanaweza yakawa na changamoto. Hata jiji la Dar es Salaam lina faida zake, lina faida za kibiashara, lina faida za bandari, lina faida za airport, lakini hali ya hewa hapa ni mbaya, joto kali. Ni hivyo hata katika maisha ya kawaida ya mwanadamu. Mwanadamu unaweza ukawa na mambo mengi mazuri, ukawa msomi mzuri. Mwanadamu unaweza ukawa na mambo mengi mazuri, ukawa na afya bora, ukawa na uwezo wa kufanya kazi vizuri, ukapata hata pesa, lakini unakuta kuna madhaifu fulani ambayo yapo. Unaweza ukawa ni tajiri mzuri, lakini familia yako inaparaganyika. Unaweza kuwa na changamoto pamoja na faida nyingi ambazo unaweza kuwa nazo. Kwa hiyo kila mtu ambaye anaweza akasema afadhali fulani, nataka niwahakikishie, ridhika na hali yako, lakini pia tusijiamini sana ya kwamba mimi nina hiki, nina kile, nina kile. Pamoja na advantage nyingi, unaweza bado ukawa na changamoto. Jiji la Laodikia lilikuwa Lina advantage nyingi za kiuchumi, za kifedha, advantage za kielimu na hata za kitabibu, lakini lilikuwa na changamoto ya maji. Changamoto ya maji ilikuwaje? Jiji la Laodikia kama nilivyosema lilikuwa katika bonde kati ya mji wa Kolosai na mji wa Hierapolis. Ilikuwa na vyanzo viwili vya maji. Chanzo kimoja kilikuwa kinatoka katika milima ya Kolosai ambacho kilikuwa na maji ya baridi kabisa yanatiririka kuja katika mji, na hivyo akatengenezewa njia yakawa yanakusanywa katika sehemu ambapo yalikusanywa. Lakini chanzo kingine cha maji kilitoka katika jiji la Hierapolis ambapo kulikuwa na chemchemi ya maji moto. Kwa hiyo yalikuwa yanatoka maji moto yakisafiri yanakutana na maji baridi, na hivyo yakija kukusanywa hapa katika jiji hapa, katika jiji hapa, chanzo cha maji kilichokuwa kimetengenezwa, maji yale yanakuwa ya uvuguvugu, na hivyo wananchi hawakuyapendelea kwa sababu maji ya uvuguvugu hayakati kiu. Ni afadhali mtu apate maji ya baridi kabisa, anaweza akakata kiu, au mwingine apate maji ya moto kabisa, anaweza akayatumia kwa matumizi mengine. Maji yakawa ni ya uvuguvugu. Kwa hiyo sasa Yesu anatumia sifa za mji kuelezea hali ya kanisa, lakini pia ni kweli kwamba watu wa mji wa Laodikia walikuwa na kiburi kwa sababu ya utajiri, walikuwa na kiburi kwa sababu ya mafanikio, na walikuwa na changamoto ya maji, kwa sababu hata washiriki na waumini wa Kristo waliishi miongoni mwa raia wenye majivuno, na wao waliambukizwa hali ya kujivunia utajiri, waliambukizwa hali ya kujivunia elimu, waliambukizwa hali ya kutosheleza ya kwamba hatuna hitaji la kitu chochote. Kama ni dhahabu tunazo, hatuna hitaji la kitu chochote. Kama ni elimu tunayo, hatuna hitaji la kitu chochote. Kama ni mavazi tunayo, hatuna hitaji la kitu chochote. Kama tukiumwa hata macho tuna dawa ya macho. Wakaridhika. Kwa hiyo Kristo anaandika kwa kanisa hili la Laodikia, hawapi pole. Makanisa mengine halikuwa akiwatia moyo, makanisa mengine halikuwa akiwasema mambo mengine mazuri mazuri, makanisa mengine halikuwa akiwapongeza na kuwapa maonyo, lakini kanisa la Laodikia hakuna pongezi hata moja. Kanisa la Laodikia ni maonyo, kwa sababu washiriki wa kanisa la Laodikia walifanana na wananchi wa mji wa Laodikia. Hawana juhudi katika kumtafuta Bwana, wameridhika, hawana uhitaji wa ibada, hawana uhitaji wa Mungu. Ni kana kwamba tunamhitaji Mungu tunapokuwa na shida, ni kana kwamba Mungu anahitajiwa tu na masikini, ni kana kwamba Mungu anahitajiwa tu na wagonjwa ambao hawana dawa. Kwa hiyo wakaridhika, na Mungu anatuma ujumbe kwa kanisa la Laodikia, kanisa halisi la kipindi hicho, akiwaonya. Na Yesu anajitambulisha kwa kanisa hili kama Amina. Yesu anajitambulisha kwa kanisa hili kama Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina ni neno la Kiebrania ambalo limetolewa kutoka katika Kiebrania lenye maana ya katika ukweli, in truth, au na iwe hivyo. Kwa hiyo Yesu anajitambulisha kama mkweli, yeye ndiye kweli, na anasema shahidi mwaminifu. Yesu ni shahidi mwaminifu, anawajua watu wa Laodikia. Yesu ni shahidi mwaminifu, anatujua hata sisi. Kwa hiyo haya anayoyatoa Yesu, anayowaambia Yesu ni ya kweli. Katika mchana wa leo ninataka nikwambie Yesu ni shahidi mwaminifu, anayajua matendo yetu ya wazi na matendo yetu ya giza. Yesu ni shahidi mwaminifu, anatujua ndani na nje, hata kuna mambo hatuyajui, Yesu anayajua. Katika mjadala wa lesoni leo tukawa tunaangalia kitendo cha Petro kumkana Yesu. Kukana ni kumkataa, kumkataa Yesu, kitendo ambacho Yesu alimwambia mapema ya kwamba ninakwambia kabla jogoo hajawika mara mbili utanikana mara tatu.
Na Petro akasema, sikia Bwana mkubwa, hata wote wakikukana na kukataa, mimi Petro sitakukana. Yesu akamwangalia, maana Yesu ni shahidi mwaminifu, anajua mambo ambayo Petro hajui. Hata katika mchana wa leo ninataka nikuhakikishie ya kwamba kuna mambo sisi hatujui kuhusiana na tabia zetu, kuna mambo sisi hatujui kuhusiana na kesho yetu, lakini Yesu ni shahidi mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Anapoleta ujumbe, hebu sikia, hata kama hujauelewa huo ujumbe ni kwa ajili yako, maana Yesu ni shahidi wa kweli mwaminifu, ambaye akishuhudia anasema kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba anayoenda kushuhudia kwa kanisa la Laodikia ni ya kweli, na sehemu yanayajua matendo yako. Yesu anayashuhudia matendo ya watu wa Laodikia ambayo ni ya kweli. Anasema nayajua matendo yako, wewe si baridi wala si moto. Watu wa Laodikia pamoja na advantage walizonazo, shida ya maji imewaathiri na wao wako hivyo, si baridi wala si moto, wako vuguvugu, hawana uamsho kamili, hawakuwa Wakristo kamili waliomfuata Yesu kwa moyo wote, na wala hawakuwa wapagani kabisa waliotoka. Hiyo ndio tafasiri ambayo ilikuwa imezoeleka na ndivyo ilivyo, hawakuwa popote. Lakini katika maandiko haya Yesu anashauri, ninakushauri, ungekuwa bora ungekuwa baridi au ungekuwa moto. Ushauri wa Yesu hamaanishi ya kwamba bora wangekuwa wa kiroho kabisa au wangekuwa wapagani kabisa. Anafananisha uhitaji wa maji wa wananchi wa Laodikia. Wananchi wa Laodikia walitamani maji yao yawe ya moto au yawe ya baridi. Ya baridi yangewasaidia, maana yanaweza kukata kiu. Ya moto yangewasaidia kwa matumizi mengine. Yesu anachotaka tuwe wa kwake, tufae kwa matumizi yake. Hatoe ushauri ya kwamba tuwe wapagani kabisa, eti ile baridi inafananishwa wapagani, no. Kwa sababu maji ya moto hapa katika mji wa Laodikia yalihitajika na maji ya baridi yalihitajika. Ya baridi hata leo twaweza kuyahitaji, yanaweza yakatumika kwa matumizi yake, na maji ya moto yanaweza yakatumika kwa matumizi yake. Kwa hiyo Yesu anatamani tutumike, tuwe Wakristo tunaozaa matunda, tuwe Wakristo wa kiroho. Hatoi ushauri ya kwamba tuwe wapagani, eti maji baridi yanamaanisha upagani. Hapana, anatoa ushauri ya kwamba kila Mkristo, kila muumini wa kanisa la Laodikia ni vyema angemfuata Yesu akazaa matunda, akatumiwa kwa karama ambayo Yesu angeona inafaa, akatumiwa kumjengea Yesu mwili, maana kanisa ni mwili wa Kristo. Ni heri angekuwa moto akatumiwa kwa matumizi ambayo yangefaa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anatoa ushauri kwa kanisa, kwa waumini hawa. Anatoa ushauri kwa waumini wa kanisa la Laodikia la kipindi hicho. Lakini pia Yesu anatoa wito, anatoa ushauri, anatoa maonyo ya kwamba si moto wala si baridi. Anatoa huo ushauri, na nayajua matendo yako, bado inaendelea, si moto wala si baridi, ni vuguvugu. Na wewe unasema mimi sina haja ya kitu chochote. Ni matendo yaliyojulikana bado. Nimejitajirisha na nina mavazi, sina hitaji la kitu chochote. Waumini walisema hawana hitaji la kitu chochote. Mji wa Laodikia wananchi walisema hawana hitaji la kitu chochote, na ni kweli, kwa sababu kama ni dhahabu walikuwa nazo, kwa sababu kama ni dawa walikuwa na shule ya dawa hapo. Walikuwa hawana shida, wana fedha, mji wao umeendelea, hawana hitaji la kitu chochote. Yesu anasema nayajua matendo yako. Wewe ni vuguvugu na unasema una hitaji la kitu chochote, ya kwamba wewe ni tajiri. Kama ni mavazi una kiwanda cha mavazi hapo. Kama ni shida, macho yakikusumbua una dawa hapo na dawa zingine.
Lakini anasema wewe haujitambui, wewe ni masikini, wewe uko uchi, hauna hiyo dhahabu unayotaka. Una dhahabu inayoonekana, lakini dhahabu ya kiroho huna. Una dhahabu inayoonekana, lakini dhahabu halisi inayoweza kukupatia uzima wa milele na amani huna. Ni kweli una mavazi yanayoweza kukava, yanakava mwili unaoonekana, yanakava physical body, lakini hauna mavazi yanayoweza kukava ukiroho wako, aibu ya uchi wako. Anasema ni kweli una dawa ya macho inayoweza kukava macho yanayoonekana, lakini una dawa ya macho inayoweza kukava upofu wako wa kiroho. Anasema nayajua matendo yako. Kanisa la Laodikia linawakilisha kanisa la kipindi cha mwisho, kanisa la kwetu hili. Yesu anatujua, anajua matendo yetu, anajua ya kwamba kanisa la kipindi cha mwisho watu wake si baridi wala si moto, hawafai kama ni kwa mambo mema, wakati mwingine hawafai, hawana hali nzuri ya kiroho, wengine wako ovyo. Anatujua. Si watu wa uamsho na matengenezo, si watu tuliomfuata kabisa. Hatuna maombi katika familia zetu, hatuna maombi binafsi, si watu ambao tunamfuata Bwana kama alivyosema. Tumo kanisani lakini bado mguu mwingine uko nje, anatujua. Tumo kanisani lakini tuna uadui kati yetu na sisi. Tumo kanisani lakini bado tuna cherish na kufurahia dhambi. Tumo kanisani lakini bado tunapenda zinaa. Tumo kanisani lakini bado tunapenda ushirikina. Tumo kanisani lakini bado tunapenda ugomvi. Tumo kanisani lakini bado tunapenda mambo ya dunia. Tumemwacha Mungu. Hatujamwacha physically kabisa na kumterminate, lakini tunapenda vyote. Anasema anatujua, anatujua. Kanisa la siku za mwisho anatujua. Tunapenda kumtegemea Mungu, lakini tunapenda bado hatujamwamini, tunategemea ushirikina. Tunapenda kumtegemea Mungu, lakini bado tunayapenda matendo ya kimwili. Hatujaacha, hatujajiweka wakfu kwake, hatujajitakasa, hatumlilii. Na hivyo hali yetu ya kiroho haiwezi ikatumiwa. Tukihitajika kwa matendo mema hayapo, tukihitajika kuzaa matunda hayapo, kwa sababu hatujajitoa kwake vizuri, na labda ni kwa sababu tunaona tumejitajirisha. Kanisa ambalo lina nuru kubwa. Sasa hivi tuna elimu ya maandiko, tunafahamu Biblia imetengenezwa, Biblia ipo kabisa, inapatikana huru, sio kama zamani watu hawakuipata huru. Sasa hivi tunaelewa, wengi tunaelewa kusoma. Sasa hivi ujumbe wa Injili unapatikana pote. Sasa hivi kanisa hili tuna nuru ya roho ya unabii, vitabu vya roho ya unabii vinapatikana aidha hata katika mtandao, hata katika simu. Tuna vitabu, tuna ujumbe, tuna mambo mengi, na tunaishi katika ulimwengu ulioendelea. Umeendelea kiuchumi, watu wana pesa, ni Wakristo, lakini Bwana anatubariki, tuna pesa na sisi tunaendelea. Tumebarikiwa, tuna mausafiri, teknolojia ya usafiri ipo ya kutosha, kwa ndege, kwa gari, kwa meli, kwa reli ya mwendo kasi, tumeendelea. Sasa hivi tuna exposure, tunaweza tukasafiri, tumeendelea, tuna medical schools, kuna maendeleo ya utabibu, tunaweza tukapona hata tukiumwa, tusipopona Muhimbili tutaenda India. Tumeendelea. Yaweza kuwa hayo maendeleo yakatufanya tulegee, yakatufanya turidhike, tusimtegemee Yesu, kama vile ambavyo washiriki wa kanisa lililokuwa katika mji wa Laodikia walivyokuwa wameendelea kweli, wakaridhika, hawakuwa na hitaji la kumtegemea Yesu. Hawana hitaji la kutengeneza maisha yao, hawana maombi, hawana hitaji naye, hawana hitaji hata hawana muda na Yesu, hawachunguzi maandiko, hawajajitoa kabisa, kwa sababu wanakosa nini? Kama ni pesa itapatikana, kama ni mavazi yatapatikana. Kanisa la siku za mwisho linaweza likasema hivyo kwamba tumeendelea. Naam, hata kanisa la Mbezi kwa upekee kabisa twaweza tukajiitapa ya kwamba sisi tumeridhika kiroho, hata katika uwakili tumekuwa, Tunatoa vyema, hata mambo yetu yanaenda vizuri, tunafanya mambo yako vizuri, mambo ya kisasa, tumeendelea. Washiriki twaweza. Hata mtu mmoja mmoja anaweza akajivuna ya kwamba mimi nina shida gani? Ninaishi kwangu, nimejenga hapa Dar es Salaam, nina shida gani? Watoto wangu wamesoma, nina shida gani? Nina gari nzuri ya kutembelea, nina mshahara. Leo kuna jamaa mmoja akawa ananiambia, sikia pastor, baba yangu mimi alipokufa aliacha pesa ya kutosha, hata nisipofanya kazi nitakula paka mwisho. Mimi nina shida gani? Kama ni pesa ninazo, kama ni familia nzuri ninayo, nina shida gani? Sikia, hatumuhitaji Bwana kwa sababu ya material possession, kwa sababu ya kumiliki, kwa sababu ya mali. Hatumuhitaji Bwana kwa sababu ya vitu vya hapa duniani. Tunamhitaji Bwana kwa sababu yeye alituchagua, akafa kwa ajili yetu na ametuandalia uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vya hapa duniani ni vizuri, lakini nataka nikwambie havileti uzima wa milele. Vitu vya hapa duniani ni vizuri, lakini nataka nikwambie havileti amani ya kweli, havileti amani kwenye ndoa, havileti afya kamili. Tunamhitaji Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tukio moja ambalo liliandikwa na Luka, tukio la mtu mmoja aliyekuwa tajiri, msomi, mwenye cheo, aliyekuwa maarufu, lakini aliona vyote havimfai. Alikuwa anatafuta namna ya kumwona Yesu. Huyo alikuwa ni Zakayo. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba tunaweza tukawa na vitu vingi na shida zikawa ni kidogo, hiyo sio sababu ya kutokumtaka Yesu. Hatumtaki Yesu kwa sababu hatumhitaji Yesu tu eti kwa sababu anaweza kutubariki akatupa watoto, anaweza kutubariki akatupa familia, anaweza kutubariki akatupa mali, anaweza kutubariki katika biashara yetu, anaweza kutubariki akatuokoa na magonjwa mbalimbali, anaweza kutubariki. Hatumhitaji tu kwa hivyo, tunamhitaji kwa sababu yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yeye tu ndiye ana uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Laodikia linawakilisha kanisa la siku za mwisho. Kila mmoja afanye tafakari, hajitafakari ndani ya moyo wake. Je, nimeridhika kwa sababu ya mambo kuwa mazuri? Je, ninamhitaji Yesu tu pale ninapokuwa na shida? Je, ninamhitaji Yesu tu pale ninapokuwa na ugonjwa? Je, ninamhitaji Yesu tu pale ninapotaka mibaraka katika biashara yangu? Je, ninamhitaji Yesu tu pale ninapotaka mambo ya dunia? Kila mmoja afanye tafakari. Nimeridhika. Kuna washiriki wa siku hizi, nikiwemo na mimi, tuna viburi. Nilikuwa katika kambi moja, sitataja jina. Mchungaji alikuwa anafundisha kwenye kambi hilo, mchungaji fulani, na mimi nipo nasikiliza. Kuna washiriki wakasema, soma, tupe fungu liko wapi? Sasa mchungaji akawa anafundisha zaka na sadaka, 50%, 10% kwa 10, 20%. Sasa baadaye mimi nikamwambia mchungaji, mruhusu akufundishe huyo mshiriki. Unajua, akasimama akasema, unajua mwanzo kabisa hatukuwa na zaka na sadaka, tulikuwa tuna zaka, ila Urusi na Marekani vilivyogombana ndipo michango huku na sadaka, misaada ikakoma, ndipo tukaanza zaka na sadaka. Nikamhurumia, nikasema wewe ndio unamwambia mchungaji kwamba soma tupe mafungu, hujui, na wewe ndicho unachojua hicho. Baadaye mchungaji akatoa mafungu vizuri vizuri vizuri, mpaka yule mzee akasema, jamani, sikuwa najua. Ni mfano wa kanisa la Laodikia. Watu wameshiba, hawataki kufundishika. Tumeshiba, hatutaki nuru mpya. Tunajua nukuu tunazo. Ishara hiyo, anayajua matendo yetu. Sasa anatoa ushauri tunapoelekea mwisho. Anatoa ushauri kwa kanisa la Laodikia. Anasema, ninakushauri, ninakushauri. Anatoa ushauri, lakini kabla ya ushauri anatoa maonyo.
Kutapikwa ni kuachwa. Kutapikwa ni kufungiwa mlango wa rehema. Kabla hatujatapikwa, hali yetu ya uvuguvugu inabidi tufanye maamuzi ya kuiacha. Kabla hatujatapikwa, tutumie advantage ya Yesu ambaye bado yuko katika chumba cha patakatifu pa patakatifu mbinguni akifanya maombi kwa ajili yetu, kabla hukumu haijakatwa, hukumu ya upelelezi. Kabla hatujatapikwa, kila mmoja ajitafakari kama yeye ni vuguvugu, haweze kuamua kumfuata Yesu kwa moyo wote. Na hivyo Yesu anasema katika fungu la 19, ninaowapenda wote ninawashauri. Yesu hataki kututapika, hawataki kumwadhibu mtu kabla ya kumshauri. Mungu hapendi kumwadhibu mwanadamu, maana anasema sikufurahii kwake kifo chake, sifurahii kufa kwake mwenye dhambi, lakini anatamani wote waifikirie toba kabla hatujatapikwa. Kanisa la Mbezi Luis, kabla hatujatapikwa, mshiriki mmoja mmoja, kabla sijatapikwa mimi, Yesu ananipa maonyo, Yesu anakupa maonyo, anatoa ushauri ya kwamba fanya ununuzi. Anatumia neno la kibiashara, nunua. Kununua ni ku exchange, unatoa kwa pesa, ninakupa pesa, unanipa bidhaa. Kwa hiyo Yesu anatoa ushauri hapa wa kununua kwa Yesu, na anasema Yesu anaweza kuwauzia washiriki wa Laodikia bidhaa tatu, na in fact ni ile bidhaa walionayo. Nikana kwamba Yesu anataka kufanya repetition, lakini hapana. Yesu anasema nunua kwangu dhahabu safi, na dhahabu ilikuwepo katika jiji hili, lakini anasema nunua kwangu mavazi. Na ukumbuke jiji hili lilikuwa na kiwanda cha mavazi. Miji yote iliyostaarabika ilitoa mavazi hapo. Nunua kwangu mavazi upate kuficha aibu ya uchi wako. Lakini anasema nunua kwangu dawa ya macho. Walikuwa na kiwanda cha dawa na kuna chuo cha madaktari hapo, wana dawa ya macho. Anasema nunua kwangu. Unajua kama ni kununua, wao wangetoa nini? Wangeleta nini kwa Yesu? Wangempatia Yesu kiburi chao, kiburi cha utajiri. Wangeleta nini kwa Yesu? Wangempatia Yesu kujitosheleza kwao. Wangeleta nini kwa Yesu? Wangeleta ubinafsi wao. Yesu anawapa dhahabu safi, angewapa dawa ya macho na angewapa mavazi. Sasa mavazi, tuanze na dhahabu. Dhahabu anayosema Yesu wanunue kwake ni tofauti na dhahabu halisi iliyokuwepo pale. Yesu anatumia neno dhahabu akimaanisha imani iliyotakaswa kwa moto. Imani iliyotakaswa, imani safi, kama ambavyo imeandikwa katika Petro wa kwanza 1:7 ya kwamba imani, majaribu yanaleta kuimarika na imani iliyotakaswa. Yesu anaposema hawanunue kwake mavazi, anamaanisha wanunue kwake ukombozi. Yeye Yesu ndiye analeta ukombozi kama ilivyoandikwa katika Isaya 61:10. Yesu ndiye analeta ukombozi. Hata katika kisa cha mwana mpotevu alipokuja alikuwa na mavazi machafu, Baba akampa vazi lake safi akamvika. Hata katika kile kitabu cha Zakaria 3 tunamuona kuhani mkuu Yoshua alikuwa na mavazi machafu na shetani anamshtaki. Yesu anamkemea shetani, anawaambia malaika mvike mavazi safi. Mavazi safi ni wokovu unaopatikana kwa imani, kwa neema, kwa njia ya imani ya kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo anawaambia njooni kwangu niwapatie mavazi safi yapate kuficha aibu ya uchi wenu, aibu ya uchi wenu kiroho. Maana pamoja na kuwa na mavazi ya kimwili, lakini kiroho walikuwa wako uchi, walikuwa wanaaibisha, matendo maovu yalikuwa pamoja nao. Yesu anaposema nunua kwangu dawa ya macho, anasema nunua kwangu Roho Mtakatifu. Chukua Roho Mtakatifu, chukua kwangu Roho anayeleta hekima, anayeleta kuelewa mambo ambayo huwezi kuyaelewa. Hata Mtume Paulo alipoandikia Waefeso akawaombea, Ya kwamba Mungu hawajalie roho wa hekima na wa mafunuo ili mpate kumjua yeye, ili kwamba macho yenu ya kiroho yaweze kuangazwa. Macho, dawa ya macho, Roho Mtakatifu anayeleta ufahamu, anayeleta hekima ya mambo ya kiroho na ahadi kwa washindi. Yeye ashindaye anasema nitaketi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba katika kiti chake cha enzi, yeye ashindaye katika kanisa hili la Laodikia ataketi pamoja na Bwana. Katika mchana wa leo, kanisa la Laodikia linawakilisha kanisa la kipindi cha mwisho. Bwana anatushauri, pamoja na kwamba tunaweza tukafikiri tunaelewa sana, pamoja na kwamba tunaweza tukafikiri tuna kiwango kizuri cha kiroho, pamoja na kwamba tunaweza tukafikiria tuna mambo mengi ambayo yanaweza kututosheleza, lakini aliye shahidi mwaminifu anasema sisi ni maskini. Sisi ni maskini wa kiroho kabisa. Tununue kwake dhahabu safi tupate kuwa matajiri. Sisi ni maskini wa kiroho, hatuna imani, tununue kwake, hatupatie imani. Tumpe kiburi chetu, tumpe majivuno yetu, yeye atupe imani. Pamoja na kwamba tunaweza tukasema tumevaa, lakini anasema hapana, nunueni kwangu mavazi safi. Tunaweza kusema sisi tunaweza Bwana, tumejikomboa, tunakuja Sabato, tunatoa zaka na sadaka. Matendo hayo kama hayajaanza na Yesu ndani ni matendo tu ya sheria. Yesu anasema nipe kiburi, mimi nikupe karama yangu ya wokovu. Na Yesu anasema nunua kwangu dawa ya macho, tupeleke kwake kiburi chetu, kujua kwetu, atupatie Roho Mtakatifu atakayetujulisha vizuri, atakayetufahamisha. Na jambo jema ni kwamba anasema yeye ashindaye atapewa zawadi ya kutawala pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ambao ndiyo kanisa la mwisho, ujumbe huu ni wa kwetu 100%. Tukishinda, muda si punde Yesu atakuja katika mawingu na tutaenda kuishi mbinguni miaka 1000, na kisha mji utashuka, tutaishi pamoja na Bwana. Katika wakati huu ninawatia moyo sisi ambao tunawakilishwa na kanisa la Laodikia, Mungu anatupenda. Ndiyo maana ametupa huu ujumbe. Kama ujumbe huu umegusa mimi ambaye ni Mkristo, wewe ambaye ni Mkristo, na unapojipima kabisa unaona uhusiano wako na Yesu uko mbali sana, hauwezi kutumiwa vizuri na Yesu, wewe si baridi wala si moto. Ili Yesu asitutapike, ametupa ushauri. Anataka tufanye mabadilishano, tufanye biashara, tumpatie majivuno yetu, tumpatie ulegevu wetu wa kiroho. Hatupe Roho Mtakatifu alete uamsho na matengenezo, hatupe imani safi ili tuweze kukua katika Kristo. Kisa kinasimuliwa, mtu mmoja kipofu alikuwa anaenda sana kwao na mchungaji. Mchungaji ndo ananisimulia hiki kisa, ni live. Anaenda sana kwao, ni kipofu mzee mmoja, anatoka kijiji cha mbali, anaenda sana kijijini kwao kwa baba yake. Sasa siku moja mchungaji akarudi shule, akamwambia, nina kisa nataka nikusimulie mwanangu. Kisa gani baba? Nilivyokuwa natoka hapa kwenu naenda kijijini kwetu, hapo katikati kuna kama poli kubwa hivi, nilisikia sauti ya kijana anasema, nimepotea, nimepotea. Yuko humo kwenye vichaka ndani. Mimi nikasimama na fimbo, nikamwambia, unaisikia sauti? Akasema ninaisikia, ifuate. Kwa hiyo kijana akafika, akakaribia. Kijana, niko karibu. Akafika, Yule babu ni kipofu, ana fimbo. Kijana lakini anaona, ana macho. Anaulizwa, kijana umepotea, kwenu ni wapi? Akataja, kumbe ni kijiji ambacho mzee anatoka. Wewe ni kijana wa mzee nani? Akataja, anamfahamu yule mzee na pale anapafahamu. Akasema kwa hiyo hadi sasa hivi hauwezi kwenda. Anasema babu, nimepotea. Ni kijana mkubwa. Anasema basi kaa nyuma, utakuwa unaniona ninavyoenda. Kwa hiyo kipofu anaenda na fimbo, yeye ni kipofu, na nyuma kuna kijana anayeona na macho ila amepotea, hakumbuki nyumbani, anaenda. Na mzee akafika kijijini pale, akaona kuna njia nne. Anasema kijana, sikia hapa njia panda, wewe pita njia hii ya kulia, kwenu ni karibu tu, ukienda utakutana na duka hapo, kuna genge na nyumba ya tatu ndiyo kwenu. Na yule kijana akashika maelekezo ya yule mzee akaenda na akafika. Baada ya siku mbili mzee akarudi kwao kijana pale, akamwambia mzee, akasalimia wazazi, kijana wenu alifika, babu ninashukuru sana ulinisaidia nimefika. Mzee ni kipofu, kijana anaona, lakini hakujua, alisahau. Katika mchana wa leo tunaweza tukafikiria ya kwamba tunajua, tunaweza tukafikiria kwamba tuko vizuri, tunaweza tukafikiria kwamba tunaona, lakini Yesu anatushuhudia ya kwamba macho tunayo, lakini ni vipofu kiroho. Pesa tunazo, lakini ni masikini kiroho. Mavazi tunao, lakini tu uchi kiroho. Anasema tununue kwake. Ni wangapi mchana wa leo anasema Bwana, mimi niko tayari, mimi ni vuguvugu na sitaki kutapikwa, nimekubali kununua kwako, mimi ni wa kwanza. Je, kuna mmoja miongoni wa anayeungana nami? Je, unaweza kusimama pamoja nami tunapoenda kufanya maombi katika mchana wa leo? Katika mchana wa leo tunaenda kumwomba Bwana atusaidie. Majivuno yetu tumpe, atupe unyenyekevu wake. Mashaka yetu tumpe, atupe imani. Tunaenda kumwomba Bwana atusaidie. Tunaenda kumwomba Bwana atusaidie. Lakini mchana wa leo ninajua kuna watu ambao wamesikia neno hili na wanatamani kumpatia Yesu maisha kwa njia ya ubatizo. Hawajabatizwa. Wengine tulikuwa nao kule wakaniambia, mchungaji, mimi niko tayari kubatizwa. Wanataka wampatie Yesu maisha, wampatie maisha ya kale, Yesu awapatie maisha matakatifu, wampatie mashaka, Yesu awapatie imani, wampatie hofu, Yesu awapatie ujasiri. Wanataka wampe Yesu maisha kwa njia ya ubatizo, na Yesu yupo anasema, binti, nipe maisha. Ukinipa maisha nitakutia moyo, nitakuandika jina lako katika kitabu cha uzima, utapata wokovu nitakaporudi mara ya pili. Yeyote ambaye hajabatizwa anataka kumpatia Yesu maisha, waweza kunyosha mkono popote pale ulipo. Oh, karibu sana. Je, waweza kupita mbele? Wazee wa kanisa mnaweza mkamshika mkono. Pita mbele rafiki. Rafiki amenyosha mkono pale. Je, kuna mwingine? Kijana mwingine anasema nataka nimpatie Yesu maisha. Yeye ambaye ni shahidi wa kweli, amina. Yeye ambaye anasema nikimpa maisha hatanipa imani safi. Yeye ambaye anasema nikimpa maisha atanipa ushindi na nitakula pamoja naye. Oh, karibu sana dada. Oh, karibu sana. Je, kuna mwingine ambaye anataka kumpatia Yesu maisha kwa njia ya ubatizo? Anasema mimi nataka nimpe huyu aliye shahidi mwaminifu, ambaye anatupenda na kutuonya, ambaye anataka atupatie vitu vyema, anataka atupe dhahabu safi, anataka atupe mavazi safi, anataka atupe dawa ya macho. Nataka nimpatie huyu maisha yangu ili niokoke, atakapokuja nipate uzima milele, nikaishi naye mbinguni. Kama kuna mwingine, hebu ungana na kutano hili. Na unajua ukibatizwa unakuwa mwana wa Mungu. Maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ukibatizwa unapata uzima wa milele. Rafiki yeyote anayetaka kubatizwa, ungana na kutano hili. Praise team au choristers wanapokuja wakituimbisha au wakituongoza katika ule wimbo wa 140, tutaimba huo wimbo kabla hatujaomba. Tutakapofika ubeti wa mwisho, wale wote wanaosema mimi nina changamoto, aidha ni za kiroho au ni za kimwili au zozote zile ambazo zinahitaji Mungu aingilie kati, changamoto hizo ni za Mungu na Mungu pekee. Hata kama wanadamu wenye uwezo wangekuwa tayari kunisaidia, hawe rais, hawe daktari bingwa, hawe mwenye fedha nyingi, hii changamoto ninayopitia ni ya Mungu na Mungu pekee. Tutakapoimba ubeti wa kwanza na wa pili, tutakapoenda wa tatu, kila mwenye changamoto atapita mbele hapa.
Mwenye changamoto ngumu ambaye ndani ya moyo wake anajithibitisha kwamba changamoto hii ni ya Mungu na Mungu pekee, atapita mbele. Na Pastor Gagi pamoja na Pastor Koroso Makara watakuja, tutaomba pamoja kwa ajili ya kuombea kanisa na kuwabariki. Basi karibuni, karibuni kwaya.
146 kitabu kidogo. 140 kitabu kidogo, nitwae hivi nilivyo. 154 kitabu kikubwa.
Basi Pastor Gagi na Pastor Koroso watakuja, tutaomba pamoja. Nitaanza kuomba na wataendelea. Basi tufumbe macho tuombe.
Baba yetu na Mungu wetu, mtakatifu, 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 katika masaa haya tumekuja mbele zako tena. Tumekuja mbele zako tukikushukuru kwa ajili ya ujumbe wako, kwa ajili ya ushahidi na ushuhuda wako kwetu, kwa ajili ya maonyo na kwa ajili ya wito wako kwetu na ahadi nzuri. Baba, tumesikia kutoka katika neno lako na sisi tumekubali. Ndiyo, sisi ni masikini Baba, tuko uchi kiroho Baba, tuna ugonjwa wa macho, ni vipofu, tunakubali kununua. Baba, tuuzie, tupatie imani. Baba, tunakubali kutoa tulivyo navyo, tunakubali kuleta majivuno yetu mbele zako, tunakubali kuleta tamaa zetu mbele zako, tunakubali kuleta kiburi chetu mbele zako Baba, tunakubali hata kuleta kutokuamini kwetu mbele zako Baba. Chukua na utupatie imani, tupatie Roho Mtakatifu Baba, tuimarishe kwako, tupatie wokovu upatikanao kwa neema, kwa njia ya imani. Tusaidie tukuamini kabisa Yesu na tukuachie yote. Katika mchana wa leo kuna kundi la watu ambao baada ya kusikia neno hili na wito ukatolewa, ambao wanasema hawana chochote, hata wengine wanapitia changamoto, zingine ni za kiroho, zingine Baba ni za kimwili, kiuchumi. Baba, ninakusihi kwa unyenyekevu mkubwa, kila aliyepita mbele hakikulilia, hakiomba ya kwamba changamoto anayopitia ni wewe na wewe pekee unaweza kuitoa. Baba, ninamweka mikononi mwako kwa unyenyekevu mkubwa. Watu wako tumetii neno lako. Wewe uliyesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Baba, watu wako wamekuja, wengine ni wagonjwa. Ninakusihi kupendeze Baba, kwa unyenyekevu mkubwa, kupitia jina la Yesu Kristo, kaponye wagonjwa wako, watu wako, kaponye magonjwa yao katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao magonjwa yao yamesababishwa na nguvu za giza, iwe ni mapepo, uchawi na ushirikina kwa aina zake, masaa haya Baba, teketeza kila aina ya nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo, na watu wako wakawe huru sasa. Uwepo wako kadhihirike, mapepo yakatoweke na watu wako wakawe huru. Yeyote ambaye mambo yake yamekwama kwa sababu ya ushirikina, Baba, vunja nguvu za ushirikina katika jina la Yesu Kristo. Baba, na yeyote ambaye ana changamoto ya kiuchumi, mhurumie Baba, kamtendee. Aliye na uhitaji wowote, kwa sababu amekuja kwako, ninaweka mikononi mwako. Soma na ukasikie, angalia ndani ya mioyo yao na ukawatendee. Hata tunapoendelea kuomba, ninakushukuru kwa sababu unajibu maombi yetu, unayasikia na kuyajibu. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu wa upendo. Upendo kwetu sisi tunaoishi katika nyakati za mwisho. Ujumbe wa leo, tunapojaribu kutafakari upendo wako Yesu, tunashindwa kuelewa. Na tena unatumia lugha ya ajabu, njooni kwangu mnunue. Eti Yesu tumpe sisi maovu yetu, udhaifu wetu, upofu wetu na uchi wetu, na yeye atatupatia vitu vya kudumu milele na milele. Hakuna kitu cha biashara ya jinsi hiyo, ya tabia hiyo, ambayo inaweza kuelezea upendo wako usio kifani. Tunashukuru ya kwamba ujumbe huu umetupata tukiwa wazima. Hebu, kwa sababu wewe ni shahidi mwaminifu, husemi uongo, tunakuja kwako utubariki. Legeza mioyo yetu. Kama kulikuwa na kitu chochote, dhambi zozote tunazozipania, Kumbe wewe unazihitaji hizo ili uziteketeze, ili sisi tuwe huru. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunakushukuru kwa ajili ya ndugu na dada hawa waliojitoa katika siku ya leo, na wengine labda wapo ambao wamo katika bonde la kukata maneno. Wapatie ujasiri hata tutakapotoka hapa, na wenyewe wajitokeze, majina yao yaandikwe pamoja, ili kupata mafundisho zaidi kwa kukulia wokovu na waokoe pamoja na sisi. Tunakushukuru kwa ujumla katika sabato hii ya leo, mipango yote ambayo imetangazwa, hebu Mungu wetu ukaitie muhuri. Hivi ndivyo tuombavyo na kuamini ya kwamba utatutekelezea na kuzidi, tukiomba na kuamini katika jina lake Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Mungu wetu, hakika hakuna neno gumu usiloliweza. Ndio maana tumekubali wito wako na kujisalimisha mikononi mwako. Kama kuna jambo limekuwa gumu katika maisha yetu, kutana nasi Bwana kwa jambo hilo. Wewe uliye Mungu wa yasiyowezekana, kutana nasi Bwana mchana wa leo. Kutana na akina mama hawa, kutana na akina baba hawa, kila mmoja kwa dhiki yake na changamoto yake. Ikiwa ni changamoto ya kiroho, dhambi zikituzinga, Mungu wangu, tunaomba uingilie kati. Wa yasiyowezekana ulifanya ikawezekana. Sauli muua watu akawa Paulo mhubiri wa Injili. Wewe uliye wa yasiyowezekana ulimbadilisha Rahabu kahaba akawa ni mzazi wako Yesu ulipokuja katika sura ya binadamu. Kuna neno gani la kukushinda mfalme? Wakati mwingi tumetamani kutenda vyema lakini hatukupata. Tupatie uwezo sasa. Tumejisalimisha kwako, tupatie uwezo Bwana. Yawezekana tumeishi katika maisha ya uvuguvugu kwa muda mrefu, tukishika na kuacha, nusu upagani, nusu Ukristo, nusu utakatifu cha Mungu na nusu utendaji uovu. Ee Mungu, tuhurumie Bwana. Husika na kila mmoja mchana wa leo. Ufanye kuwa ni mchana wa mianzo mipya kwa kila mmoja wetu. Kwa hitaji lake unalolijua, tenda mapenzi yako Bwana. Tunajiachilia mikononi mwako, tukiacha mapenzi yako yatimizwe juu ya kila mmoja wetu. Hukutuita bure, hukutuacha tuje hapa bure. Una makusudi kwa ajili yetu. Timiza makusudi yako juu yetu Mfalme. Hawa vijana watatu waliokuja, wawili wa kike na mmoja wa kiume, Wakihitaji waoshwe, wakitangaza kwa ulimwengu ya kwamba sasa ni wako. Wazae sasa kwa Roho wako Mtakatifu, ili watembee nawe kwa ushindi. Zungumza nao kwa namna pekee, na siku kwa siku wayaishi yaliyo mapenzi yako. Na hao wote waliosogea mbele, nami nikiwemo, tunazo changamoto Baba. Ingilia kati changamoto zetu, tutimizie mapenzi yako. Neema yako yatosha, baraka zako acha tuzione, tukijiachilia mikononi mwako katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Asante. Basi Bwana awainulie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awabariki na kuwapa amani. Muwe na sabato njema. Asante. Wazee wa kanisa na makarani na shemasi mkuu wa kiume na wa kike na wakuu wa huduma na katibu, baada ya ibada hii mtakutana na Pastor Koroso Makara pale ofisini. Basi mwenyekiti, asante.
Tumefika mwisho wa ibada. Mwenye masikio na asikie, na Roho wake aendelee kusadikisha neno hili la uzima na tusogeze karibu na msalaba wake. Kuna vifaa vya sadaka ya shukrani bado vipo. Mara baada ya kufunga Sabato tumuone shemasi mkuu. Basi shemasi mkuu, kwa vile utakuwa huko pale ofisini, kabidhi kazi mashemasi wote, tushuke pale ofisini na uwakabidhi kazi yako. Kwaya, karibuni tunapokuwa tunatoka. Saa 9 kamili tutakuwa tunarudi kwa ajili ya maneno ya uzima tena. Tuliofunga tumepanga kurudi saa 9, baada ya mapumziko tutarudi saa 9 kamili. Basi tuliofunga tutarudi saa 8 kasorobo. Tuzingatie muda.
Basi tutaimba wimbo namba 22, kitabu kikubwa Tutokapo. Tunaomba tuimbe wote washiriki pindi tutakapokuwa tunatoka.